Na Kenya tuko na mambo. Huyo ni Koin Kores amerecover from heavy metal. Heavy metal, mercury. Hey. Nakwambia Kenya everything works in miraculous way.
Hehe. Huyo ni Prince Mwiti anaongelelea Koin Kores. Guys, as you remember, Koin Kores amekuwa akilia kwa mtandao for the last 4 months, kulia kila siku akiamka ana record video akilia akisema venye aliekewa dawa na mzungu mzee, akaekewa dawa na hiyo dawa yenye aliekewa alikuwa anasema mwili yake yote inauma. For the last 4 months Koin Kores amekuwa pale kwa mtandao wa TikTok akiomba watu wamsaidie, as in amekuwa na paybill kila wakati analia pale, tukaona amechangiwa na Nyako, ndio alimchangia mtu wa kwanza after kuomba sana. Yani watu hawakuwa wanasikia. Let me tell you guys, kitu ya kwanza nilikuja kurealize ni ati saa hizi watu wamechoka na michango. Kama si mtu tu akupatia out of good heart, yani ajitakie tu akupatie pesa. Kama ni michango, watu walichoka. Saizi watu wanasema mtu asaidie na asaidiwe na watu wao ama asaidiwe na wale watu wenye amekuwa akisaidia ama watu wenye wako karibu na yeye. Koin Kores alianza kuumwa na venye alianza kuumwa akaambia Wakenya kuwa hana pesa, akalia kwa mtandao, akalia akalia. Mtu tu alimuonea huruma TikTok mzima at that time, miezi ya kwanza ni Nyako. Nyako akakuja akamchangishia 50K. Although maybe kuna wale Wakenya wenye walikuwa na wanatuma pesa silent, cause ujue huyu ni mtu mwenye alikuwa na followers more than 300K followers. So maybe kuna watu wenye walikuwa tu wanamtumia, mtu tu akitaka anamtumia, akimtaka anamtumia. But remember watu wengi, wengi sana walikuwa against kumsaidia cause Koin Kores amekuwa akisize watu pale Met House. This guy alikuwa anafanya content pale, alafu namjua ni makeup artist, ha? Ana model, so alikuwa anajirecord akimodel kama amejipaka makeup, sometimes amevaa tu skirt tufupi, amevaa tu zinaitwa aje hizi zinaonyeshanga tumbo, hizo top fupi, anavaa uto top tufupi, anatokezea pale, anaenda na nywele zimefika huko huko chini huko kwa matako, anaenda anasize watu, anaangalia mtu hivi all the way from hair to the toe, anamwangalia hivi, anamsize. So pia kuna watu wengine pia walikuwa against him kuwa he is a gay, he is a LGBTQ, yani huu mwanaume huwa wanaume wengine wanalala na yeye. So watu wengi sana walikuwa against kumsaidia cause walikuwa wanasema huyu jamaa maybe alienda akapatana na mwanaume mkubwa akamfanyia ile kitu alafu akamharibu. So hata watu wengi sana walikuwa wanasema we sema unataka tukubuyie Pampers. So watu wengi walikuwa against kumsaidia, hata akikuja kuomba msaada watu wengi sana walikuwa against him. Wengine walimwambia ukienda nini kumeet huyo mzungu na kuhave fun na yeye, si ulikuwa maybe unategemea akupatie pesa mingi, mm? So ni wewe tu ulienda ukachapa riski yako ukatumbukia, pambana na hali yako. Watu wengi sana walikuwa against him. So after kulia sana, Nyako akakuja akasema hapana, acheni huyu mtu amelia sana kwa mtandao, acheni tu tumchangie, isikuja kuhappen kama Chira akufe tuanze kusema nini, we wish tungejua tu ako na shida tungemchangia. So Nyako akamsaidia wakachanga 50K. So Koin Kores akaenda hospitali, pesa hazikutosha. Akiwa pale hospitali akaomba watu, akaomba watu, maybe kuna wenye walikuwa na wanamhurumia wanatuma, but si kuona like a big TikToker amesimama akasema at that moment, at that time, like sasa naongelelea about like 2 months kutoka sasa agonjeke. Venye alienda hosi, nakumbuka kuna time alikuwa pale Aga Khan, alikuwa tu anachukuliwa video kama ako Aga Khan, alafu madaktari wanasema mwili yake hakuna ugonjwa yenye inapatikana hata, lakini sasa alienda tena akaenda test ingine akasema mwili yake iko na heavy metals. So venye alirudi kutoka hosi akasema kuwa Anatakiwa aende India cause madaktari wenye wako huku hawajui kudeal na heavy metals wenye wako hapa Kenya. So ikasemekana kwenda India anahitaji pesa ngapi? Anahitaji 3 million Kenyan shillings. M3, watu wangu. Hey, so TikTokers wakasema hapana, you have to go and repeat cause watu wengine, cause alienda Aga Khan akashindwa kulipa pale Aga Khan, so daktari akamtuma mahali anaweza enda alipe cheap. So watu wakasema hapana, acha tumchangie aende pale Aga Khan afanyiwe, apimwe pale Aga Khan. Ndio sasa results za Aga Khan zikikuja maybe anaweza pewa referral. Oh my God, stima zimepotea but haina shida, lazima tutaendelea kuongea. Apewe referral aende wapi? Aende India. So apewe kutoka Aga Khan to India cause haezi sasa ataenda aje India bila referral? Aya, so watu wakaenda pale wakaanza kuchanga. Nakumbuka alikuwa pale, alikuwa Githaiga na Peter Kioi. So tukiwa pale, yani watu hata walikuwa wanachanga tu kama ni mchezo. I remember in that live, Peter Kioi hata alikuwa anashinda tu kucheka kucheka. So ikasemekana, yani ikakuwa kwanza ni discussion cause watu walikuwa wanataka okay, tujue hizi 3 million zenye unataka, cause yani Koin Kores akikuja pale kwa akili yake ni kama alikuwa anataka watu wachange hiyo 3 million, but ikasemekana hapana, we have to go kwanza uende hospitali upimwe, alafu after that tujue the way forward ya kuchanga 3 million. So akakuja jamaa mmoja alikuwa anajiita Trukora, sitaisahau. Huyo jamaa akakuja akasema hapana, mimi nitalipia Koin Kores aende apimwe kwanza. Ndio sasa akipimwa tujue shida yake, tukuje tufanye nini, tuchangishe pesa ya kwenda wapi, ya kwenda India. Akasema atalipa. Koin Kores alikasirika kusikia huyo jamaa, unajua yeye alisema mimi nitalipa through the hospital. That means atalipa moja kwa moja kutoka kwa mfuko yake mpaka kwa hospitali. That means Koin Kores hakuna pesa yenye alikuwa sasa apewe pale. So na ikakuwa ni hivyo. Lakini alikasirika sana akamwangusha. But now watu wenye walikuwa pale wakakasirika wakasema hapana, mbona umemwangusha? Wakamrudisha. Venye walimrudisha tena hatujui venye aliangushwa chini. Yeah, but watu wakabaki tu Koin Kores atalipiwa nini, hata kama wamemwangusha, huyu Trukora ndio atawalipia kwenda, atamlipia kwenda Aga Khan kwa alikuwa amejitolea. Haya, kutoka hapo kuna jamaa anaitwa MC Xtian. MC Xtian akakuja akasema hapana, sasa hatuwezi muacha tu akae hivyo na maybe hana pesa hata ya Uber ya kutoka nyumbani kwenda wapi, kwenda Aga Khan. Acheni tujaribu na chakula tumchangie kitu kidogo abaki nacho. Wakenya wakaanza kuulizana ni ngapi, wengine wakasema 20K, wengine wakasema 30. So Peter Kioi akasema hapana, acheni tumchangishie nini 50K, na ikakuwa ni hivyo. So watu wakaanza kuchanga. Peter Kioi tu hapa anacheka. Sasa mimi na mwenyewe na hata nilikuwa nakasirika sana na Peter Kioi, cause nilikuwa nashindwa huyu jamaa anacheka hivi kwa nini na anaona venye huyu jamaa ni mgonjwa for sure. Yani Koin Kores amekuwa akikaa mtu mgonjwa sana, yani kwa macho yangu alikaa mtu mgonjwa sana cause venye alikuwa analia. Guys, unajua hatujazoea kuona wanaume wakilia, so ukiona mwanaume akilia unajua kweli hapa kuna shida kubwa. Haya, so watu wakaanza kuchanga pesa, inachangwa na haitoshi. Unajua yeye mwenyewe sasa ndio anafaa aseme pesa ni ngapi zinachangwa. Watu wanachanga, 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 yeye bado anasema pesa ni kidogo. Anasema like okay, saizi zimefika 30, yeye anasema ni 15. So Peter Kioi akasema oh, tuko 15, akamtumia 3K. Venye alimtumia 3K, Koin Kores hakusema zile 3K pesa zimeongezeka, bado ikabaki 15. Akacheka akacheka akacheka, akajua huyu jamaa anatuona sisi ni matako yake. Aya, tukakaa yani Pesa hazikuwa zinatosha. Okay, mpaka sasa tukaenda kabisa, tumekaa kabisa. I think maybe zilikuwa like 200 or 300. Lakini yeye mwenyewe akasema sasa ndio zimefika 50. So life tukatoka pale life na hiyo ikaishia hapo. So akakuwa sijui ameenda hosi, ikakuwa oh, Trukora hakukuja nini, but alienda pale na tena watu wakachanga na akaenda hospitali na akapimwa. So venye alirudi hakuna mtu mwenye anajuanga venye kulienda. Lakini alirudi live tena. Kurudi live watu hawakuchanga tena. Watu hawakuchanga tena, walikataa kabisa, walikataa katakata. After kukataa, watu wamekataa kuchanga kabisa. Sisi tunamuona Koin Kores na dress ya orange. Hizi si dress, zinaitwa aje hizi nguo zenye Waislamu wanaume wanavaanga? Hizo kanzu. Alikuwa amevalia hiyo kanzu, ana dance ile dance yake ya kitambo. Na hakuna mtu mwenye alikuwa ameona hiyo dance yake. Kwa hivyo watu walijua Koin Kores kumbe amepona. Alafu tena akarecord video zingine kama ako so happy akisema Mungu venye, si ati ana nini wimbo, akisema venye amepona nini nini. And let me tell you guys, achani niwaambie, sometimes watu huwa wanabeba watu ufara sana. Watu wamekuwa there for him, instead ile time amesikia vizuri akuja aambie watu, let me tell you people, in now I feel much better. Na feel mwili yangu kumepata change. Nilifanya hivi na hivi and I feel good. Hakuna, yeye anajirecord tu na zile dansi zake za kitambo. Watu wangu, it's the high time tufunguke macho. Although saizi watu wamefunguka macho. Hiyo mambo ya kushinda kuchanga changa online, yani watu wamekoma. Wale watu okay, hata kama ni kuchanga online, tafuta watu wenye mtakuwa mnasaidiana nao. In case of anything watakuchangia. Lakini si kwenda kuchanga from nowhere, mtu humjui, mtu ako na familia yake. Kama mtu ako na familia yake, hata kama ni shamba acha wa. Kuna like mimi sasa niko na marafiki wangu huwa wenye tuko na wao. Niko na kina Ivano. In case of anything Ivano apate shida, I will be there for her. In case of anything Jackson apate shida, I will be there for her. Susan pia I will be there for her. Because hao ni watu wangu. Na pia I have a lot of people wenye huwa like they are my family. Wako tu hapa kwa channel yangu, but they are close to me. Ni watu wenye huwa tunaongea na wao. Wengine tu venye nilifungua hii channel tulianza kuongea na tukakuwa marafiki. We do talk and help each other. So in case of anything, mimi nimejenga msingi yangu. Those people wananijua hapa online, na pia like huwa tuna chat na wao, tunaongea na wao. I have a lot of Kenyans huwa naongea nao. Yeah, so wao ukinini ukikuja kwa mtandao, make those friends that wenye unajua in case of anything you will be there for them and they will be there for you. Lakini hao watu wengine achana nao, because let me tell you, watu saizi wamechoka. Watu wamechoka na kuchanga. Ha? Sasa huyu Koin Kores na mzungu mzee, anaitangwa Felix Robi, ako kwa mzungu kazee. Imagine hata watu wa huwa wanashangaa, this guy is just 23 years. Ha? Alafu anaenda na huyu mzungu ako 8 years. And achani niwaambie, huyu mzungu she's still roaming in Kenya, ako right, left and center, kila mahali na ma celebrity. Sasa ndio nasemanga kama ni ukweli aliwekewa kitu, ama ni crouches amekuwa akifanya na yeye, ama maybe alikuwa anamtaka huyu mzungu akamkata. Huwezi jua, huwezi jua, maybe akakuwa na depression, kitu kama hiyo, you never know. But let me tell you guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, hiyo ni udaku. Stima zimepotea huku kwetu, but aina ile. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye. Guys, by the way, drop your comment. Do you think Wakenya wamechoka kuchanga changa online? Do you think Wakenya saizi wamechanga? Cause we si kama kitambo. Unajua kitambo ukisikia tu kuku ya mtu imekufa watu walikuwa wanakimbia. Ukisikia sijui mtoto wa jirani amevunjika mguu, wanakimbia kuchanga. Ukisikia oh, sijui kuku yangu imefanya nini, watu wanachanga. People are so tired.
And do you think hii kuchangachanga kwa mtandao, is it necessary? So guys, mimi nawaachia hapo. Bye bye, much love.